Bwana, tuna Bongo Flava na Bongo Flava yetu sisi bado yani bado sio tuseme kama Afrobeat wa Nigeria. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho kinatufanya sisi tufike kwao ni kwa sababu ya mapiano. Yani sisi tunaimba mapiano, yani tuseme kama Simba vile kwa Masava, yani yes, tumechukua biti la piano ndo limetupeleka sisi duniani. Hata Nigerians sasa hivi pia hawafanyi sana vizuri kutokana na piano. Kwa wao ili wafanye vizuri ndio umeona hata wakina Rema, wakina Asake sijui lazima waimbe piano wao ndo wafike. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine, kwa sababu tunaenda na maudhui ya mziki ndio inatufanya na sisi tusogee sehemu, lakini tukisema tustiki sehemu moja tu, kama Americans sasa hivi kidogo wamerudi chini kwa sababu wao wanastiki tu na R&B, wanastiki na hip hop yao. Kwa hiyo tukisema twende na mziki unapotaka ndo kidogo tunaweza tukasogea.
So far, mwaka jana ni wimbo gani hasa wa Tanzania ambao umeuona umefanya vizuri sana kwa nje? Kwa kweli.
Mwaka jana nani nini Single Again ilifanya vizuri na pia nilikuwa ni namna ya piano. Kuna miziki inaingia ingia kidogo, hata nikisafiri na nini wanauliza, lakini nawaambia kuna nyimbo ambayo huwezi ukaiulizia, kuna nyimbo ambayo unaweza ukaiulizia. Kwa hiyo ukiona nyimbo umeiulizia, maana yake haijafanya vizuri sehemu yoyote. Ukiona nyimbo umefika tu Rwanda umeikuta, ukiona tu nyimbo umeenda sehemu umeikuta, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri.
So far unaipima vipi nyimbo kuwa bora? Nilikuwa na juzi kuna page fulani kwa zinaandika Shu na Single Again, kwa maana ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana kwenye platform tofauti tofauti. Ukitaja kwenye challenge Shu nadhani inaweza na challenge nyingi sana, lakini kwenye numbers Single Again pia inaweza imetisha kidogo. Kwenye hili nyimbo bora unaionaje sasa? Hii ni nyimbo imeenda sana kwa kuona, angalia vipi?
Shu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kwa sababu pia ina challenge, yani ina dance. Single Again ni nyimbo ambayo sidhani kama ina challenge, haina challenge, lakini ni nyimbo ambayo ni nzuri, ina utaratibu, ni soul, piano soul. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimeenda zote kwa pamoja, hii moja inasikilizwa, hii moja inachezwa. Single Again ukipiga club lazima utapiga mwanzoni mwa wewe kuanza kupiga. Lakini Shu ni nyimbo ambayo lazima upige wakati unataka sasa kuamsha saa 9, saa 10, wakati unakaribia kufunga. Nikitoa mfano, Diamond kaja kuhit kwenye mziki wake kwa sababu kaja na kucheza. Yaani Diamond anacheza ndio maana amehit. Bolingo zilikuja kufanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Piano zimefanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Ukiangalia kila aina ya mziki ambao una dance ndani lazima ufanye vizuri, na kila msanii ambaye ana dance lazima afanye vizuri. Burna Boy anacheza ndio maana anafanya vizuri. Asake amekuja ameona bora naye acheze ndio maana anafanya vizuri. Rema ameanza kucheza ndio maana anafanya vizuri. Wakina Wizkid na Davido ni wasanii ambao wana vipaji, wanatoa nyimbo nzuri, tutazisikiliza tu, lakini sio kama Asake alivyokuja tu ndani ya miaka 2 kafanya vizuri. Burna Boy anafanya show kila sana kwa sababu pia ana dance. Kwa hiyo ukiweka tofauti ya Single Again na Shu, Shu imebakia hata kwa sasa hivi lazima utapiga kwa Masava, utapiga na Shu, kwa sababu ni nyimbo ambazo zote zina speed na ni nyimbo ambazo zina dance.
Ndio nyimbo yako bora kwa mwaka jana.
Nimesema zote mbili, nimesema Single Again, nimesema na actually umesema nje. Nje lazima uzikute hizo.
Kwa kwenye topic hiyo hiyo, nadhani jana wakati tuko BASATA Chidi Benz alizungumza kwamba hatuna msanii wa kimataifa kwa mujibu wa muziki yetu. Atakuwa sahihi kwenye engo hiyo wakati ushaenda kimataifa sana na ushaona the way muziki wetu unapenya huko?
Mimi sikumsikia au labda sikufuatilia na sijajua kamaanisha nini. Ukisema kwa mziki wetu, sisi mziki wetu ni Bongo Flava au mziki wetu labda ni mziki wetu ni sijui niseme ni bolingo au niseme ni mziki wetu wa aina gani, lakini kwa msanii wa kimataifa watu wote tunajua msanii wa kimataifa tunaye ambaye ni Diamond Platinumz. Wapo wengine ambao ukienda unawasikiliza kama nilivyosema, Harmonize yupo kama sasa hivi anatua huko, nani, Jaiva anafanya vizuri wapi? Anafanya vizuri Nigeria kwenye Shazam. Mario ukienda unamkuta Rwanda, Uganda, wapi, Burundi, nikienda nakuta kwenye radio. Hata ukienda nchi zingine already unakuta nyimbo za Mario zinapigwa, lakini labda kwa sababu ya fahamu au hatuna investment ya kusema kwamba bwana sasa hivi inatakiwa Mario aende Rwanda au inatakiwa Mario sasa hivi aende Korea akajitangaze zaidi, lakini tunapambana, tunafanya vizuri, yeah, taratibu.
Naomba tumaliza na hii hapa pia. Kutokana na sasa hivi kumekuwa na swala la BASATA kuzuia pia masuala ya ngoma za wasanii na nini. Ukiwa kama DJ, kwa namna pia maadili yanakuwa na kuzuia kupiga ngoma fulani kwa mujibu wa maudhui yaliyokuwa labda haruhusiwi na nini, wakati ni vibe pia.
Nadhani hata nje wanatengenezaga clean version na dirty version. Hakuna sisi tunavyo, kwa sababu watu wengi hatuendi kule, lakini mimi naenda najua wamama wanawakataza watoto wao kusikiliza nyimbo za kina sijui Drake, sijui za nani. Ndio maana hata kina ukiangalia nyimbo za Chris Brown, ukiangalia nyimbo ya Chris Brown itakuwa ina viewers milioni 90, lakini ukiangalia nyimbo ya Justin Bieber ina bilioni 1. Nyimbo ya Justin Bieber hakuna tusi, nyimbo ya Chris Brown kuna matusi kibao. Kwa hiyo tukifuatilia maadili, nyimbo zinafika mbali zaidi na inasikilizwa na kila mtu.
Romy, kwenye juzi Diamond alizungumza kuhusu utajiri wake na kuwa namba moja na vitu kaa hizo duniani. Watu wakaanza kushare na nini, wewe ni kakake unamuona na nini. Kwenye kauli hiyo tuichukulie serious gani hasa hii?
Diamond ana biashara nyingi tunaziona, na pia ukifuatilia ameanza kusaini mapepsi, ameanza kusaini masijui wana music, ameanza kufanya vitu vingi muda. Yaani ukisema ukae ufuatilie show zake ndo kama anavyosema dola laki, dola laki na ngapi, kila siku Simba anafanya show. Kwa hiyo ni yeye kufanya taratibu, kufanya ndoto zake, na sio mtu wa show off. Kama vile kila siku mimi nasema mtu ambaye ana Rolls Royce, lakini Rolls Royce zilipo tu nyumbani. Kwa hiyo huwezi kujua plani zake na nini. Kwa hiyo mpaka amesema tuheshimu mawazo yake na tuendelee kusikiliza, tuone sisi tupo mashabiki. Mimi ni RJ the DJ Award.
Tambwe, moja kati ya mapresenter international. Sina uhakika sana kama amesafiri Ulaya sana, lakini ni international kwa sababu ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayeongea lugha yoyote, kwa sababu yeye anaweza kuongea lugha nyingi. Anahoji Kiingereza, anaweza kuhoji Kiswahili, anaweza kuhoji lugha yoyote utakayokuja nayo, utakutana naye na international presenter kutoka Wasafi, Wasafi FM The Switch. Lakini niko na RJ kama nilivyosema mwanzoni, ni kaka yake na Diamond, na mimi ni chawa wa Diamond Platinumz, naitwa Baba P, lakini ni CEO wa 7 Media. Msichukie sana kushika mic, lakini ni vitu vya kawaida. Ni CEO, siwezi kujifuta CEO wangu. So I'm so happy to be here. Na lengo la kuwaita, lengo ni hili hapa nyuma. Tunaye msanii wa kuitwa Matutu Nyabange. Huyu leo hii hapa ndio ametukusanya. Lengo ni moja tu. Ametoa ngoma yake inaitwa Juruka. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani. Na sisi kama Watanzania, watu wa entertainment, kama nilivyosema A-list hapa, tukasema hatuwezi kuacha kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anafanya vizuri international. Kwa tukasema kwa namna moja au nyingine tushirikiane na Watanzania kutangaza challenge mpya ambayo inaitwa Juruka Challenge. Sijui kama unanielewa. Inaitwa Juruka Challenge na gharama ya challenge hii ni dola 100,000. Tutaelezea. Na mtu akisikia dola 100,000 haelewi. Dola 100,000 ni sawasawa na milioni 270. Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania na kwa watu wote ambao watasupport Juruka Challenge. First of all, tutaanzia kwa madansa. Madansa, Engineer utakuja hapo utaelezea. Madansa, jukumu ambalo mmepewa ni kutengeneza challenge. Jamani, siwezi kuwa naongea na watu wanaongea huko. Mabouncer, tunaomba mtoke nje, huu muda hamwezi kulinda walinzi.